Hayo ambayo Mungu akimwezesha atayafanya kuhusu kwenye uchumi, ajira na maendeleo ya jamii. Vile vile kile kitu ambacho kimenifurahisha mno jinsi alivyozungumza kuhusu ghala. Unajua Zanzibar kuna changamoto sana ya chakula. Unaona? Vyakula Zanzibar vinatoka sehemu zingine, lakini kutokana na alivyozungumza kwamba atajenga maghala ya kuhifadhi vyakula. Nakumbuka kitabu cha kwa wale wa Kristo, ukisoma kitabu cha Kutoka, Nabii Yusuf alipokuwa pale nchini Misri alizungumza, alipotafsiri ile ndoto ya mfalme pale kuhusu miaka ya shida na miaka ya raha. Mfalme wa nini Farao pale alimwambia Yusufu kwamba wewe ndio utakayekuwa mmojawapo wa kusimamia mambo ya kukusanya. Mheshimiwa Rais amezungumza hilo, ananikumbusha sana habari zile za Yusufu, namna kukusanya vyakula kwa kipindi cha raha ili kitumike kwenye kipindi cha shida.
Lengo letu katika kipindi cha awamu ijayo ni kuanzisha maghala makubwa ya kuhifadhi nafaka. Tutanunua wakati wa mavuno, tutahifadhi hapa na tutauza mwaka mzima kwa bei moja hiyo hiyo. Tutaondoa tatizo la upandaji wa bei wa chakula kikuu cha Zanzibar, mchele.